Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Anasema hamjambo.
Atuyambo.
Jamani, mwanamume huyu. Nilileta dem kwangu. Pole.
Koa kabisa.
Nimekohoa, asante. Eti nilileta dem kwangu.
Yes.
Akaja kunitembelea weekend, dem akakataa kufua eti kwa sababu ametengeneza kucha zake. Je, huyu ni wife material? That simple. Nilileta dem kwangu weekend, dem akakataa kufua eti kwa sababu ametengeneza kucha. Je, huyu ni wife material?
Cancel.
Anauliza.
Cancel. Yes, clap. Neno wife material hapo clap.
What do you mean?
Ondoa.
What do you mean?
Kama mtu ameshindwa kufua nguo, ati kucha.
Alikuja kutembea, alikuwa ametengeneza kucha zake.
Ni boyfriend.
Ni boyfriend. Ni boyfriend alileta dem. Dem alikuja kutembea, akawa ametengeneza kucha, akakataa kufua kwa sababu ametengeneza kucha.
Yes. Yes.
Sasa huyu chali anauliza, huyu ni wife material?
Sasa So yeye ana expect akuwe wife material.
Is he the husband?
Mtu kama huyo hawezi hata kupiga ndasta, wacha kufua. Ukishasikia amekataa mambo ya kufua, hata ndasta hatapika.
Nauliza.
Mtu kama huyo mtakaa na yeye hapo, atakwambia leta washing machine.
Which is good. Thank you. Kumbe unajua washing machine, Mwala.
What?
Heko. Heko Mwala, I am so impressed unajua kuhusu masuala ya washing machine. I am so happy.
Ah, hiyo si nilisikia Georgina akisema.
What we are saying is times have changed. Mambo yamebadilika. Ngoja kidogo, subiri kidogo tu alafu ndo tuchukue simu. Mambo yamebadilika, times have changed. Una embrace change. Mambo ambayo yanasaidia katika kufanya shughuli fulani pale nyumbani ama majukumu fulani pale nyumbani, if you can embrace such things, tafadhali pia nawe kama mume unamsaidia mke wako katika kuziembrace. Huyu dada akiolewa atafua na washing machine. Pia kuna wasaidizi wa pale nyumbani. Pia kuna akina mama ambao husaidia kufua.
Ngoja nikuli, umeongea sana. Acha nikuulize.
Yes.
Sasa huyo kama hawezi kufua na hawezi piga ndasta, na akipata mtoto atakuwa anaoshewa mtoto na nani?
Mama mkwe.
Atakuwa tupa mtoto kwa bathroom.
Ah, sita mama mkwe atakuja kusaidia kuosha mtoto wakati ni kadogo.
Anamshika, anamrusha huko ndani, anajimwagilia maji, anamtoa tena.
Times have changed.
Wacha nikwambie, hakuna times have changed.
Times have changed.
If bibi yako ama mwanamke wako hawezi kufua nguo na hawezi fanya chochote, huyo hata kupika chai hataweza.
Alafu hata sijui kwa nini tuna argue.
That is not wife material.
I don't even know why we are arguing. Na ni boyfriend.
Hao ni wale hawezi pigwa hata na moshi.
Ni boyfriend, si bwana.
Na kwa nyanyangu lazima ukae jikoni upigwe na moshi. Hakuna ngazi.
So niwaulize.
Sijui hata mbona tuna argue. Ni boyfriend anafanya majukumu ya bibi kama nani?
Wewe hujui na bado unaendelea kuargue.
Ndio yani sioni point ya Mwala.
Si basi unyamaze. Basi wacha tuchukue simu. Huyu alikuwa interview.
Kampoteza huyo. Eh?
Huyu alikuwa amemuita interview.
Amemwita.
Amemuita kutembea, hajamuita interview.
So ni kama umeleta sanamu kwa nyumba. Yes, that is a ghost. You brought a ghost in your house.
Jambo, mbona hizi simu zafanya hivyo jamani?
Ati washing machine. Na washing machine ikiharibika siku hiyo, stima ikienda siku hiyo tutavaa nguo chafu.
Ati umemleta mtu aje, nimekuja kutembea una
Je, ulisikiliza Jambo Kenya?